Asante sana, asante sana ndugu mpasha habari. Kwa majina anaitwa Dr. Sheikh Sabas El Kubra, ni kutoka Zanzibar, Tanzania na Dar es Salaam. Nikisema Zanzibar na Dar es Salaam ninamaanisha kwamba nina miji miwili, na mji wa Dar es Salaam na nina mji pia wa Zanzibar. Kwa hivyo mahala pote napatikana, iwe ni Dar es Salaam au iwe ni Zanzibar. Nikwambie tu ndugu yangu ambaye unanifuatilia, unasikiliza kipindi hichi kwenye redio hii Nyota, mimi niseme nimekuwa nikizunguka katika mataifa mbalimbali, nchi mbalimbali nimekwenda duniani, ukiachilia mbali nchi za Kiarabu kama vile Dubai, Qatar, lakini pia hizi nchi za Oman. Nimekuwa nikizunguka katika miji kama Rasul Khima, Fujairah, Ajman. Ni miji ambayo nimekuwa nimefika pale na nikafanya kazi. Na ukifika mji kama Dubai, ukienda katika mtaa wa Khalid Sharjah ukauliza Sheikh Sabas Al-Kubra ni nani, wanajua. Sababu pale pia kuna ofisi yangu, mtaa wa Khalid Sharjah katika nchi ya Dubai, pale wanafahamu Sheikh Sabas ni nani. Sikwambii katika mji wa Ajman, Omani, sikwambii katika mji wa Fujairah, Rasul Khima, ni miji ambayo nimezunguka sana. Lakini pia nimepata bahati ya kutembea katika miji kama Venezuela, katika mji wa Valencia. Nimepata nafasi ya kutembea Angola, Mozambiki, na nimefanya kazi hizo. Na Mungu alisaidia pia nikaweza kujifunza baadhi ya lugha ambazo tunaweza kuzungumza, lugha za Portuguese au Portuguese kwa maana ya Kireno, pia Kiarabu vizuri kabisa. Lakini pia ndo nafanya kujifunza nipate lugha ya Kifaransa, bado najifunza. Kwa hivyo pale ambapo nitakuwa naongea tofauti, basi mtanisamehe kwamba ndo kwanza bado najifunza lugha za watu pia wa Kongo na maeneo mengine, kwa sababu tayari nipate mawasiliano mazuri na ndugu zangu wa Kongo, niweze kuwasaidia vizuri. Nikwambie tu kwamba chukua nafasi hii, muda ni huu ambao nipo nazungumza nawe. Hii ni bahati kwako. Kuna watu wamesafiri na wanasafiri kutoka mataifa mbalimbali. Kuna watu wanatoka nchi mbalimbali, wananifata mahala nilipo Tanzania, Dar es Salaam au Zanzibar, wananifata kwa gharama kubwa kabisa. Wanatumia usafiri wa ndege ya vyao, wanakuja mahala ambapo nilipo. Lakini wewe leo umepata bahati ya kwamba unaye dokta wako Dr. Sabas El Kubra, unaye katika ardhi hii Sheikh Sabas, ambapo naweza kukusaidia katika maombi, kwa maana ya dua za kibingwa, zile dua kubwa kubwa na nzito zenye uwezo wa kutoa matokeo mazuri, lakini pia maradhi kwa zile dawa maalumu ambazo zimekuwa zikitoa matokeo mazuri sana. Hii ni nafasi kwako, itumie. Nakupa namba ya simu hii, nahitaja kwa utaratibu wa vile ambavyo inaweza kuwa. Ukiona nimekosea basi utavumilia, ndo vile najifunza hivyo. Namba yangu ya hapa Kongo ambayo unaweza ukapiga na ukanipata tukasema ni 085 37 45 598. Hii nimetaja hivi kwa sababu nimekuwa najifunza kwa lugha ya Kireno. Hapa ningesema 0, ningesema 85 37, ningesema 45 na ningesema 598. Hapa ningesema kwa lugha ya Kireno, naona. Lakini kwa Kiarabu ningesema ni 0, ni safra, yani 85 37 45, na ningesema hapa kwamba 500 wa 98. Hapa ningesema katika hali kama hiyo. Lakini sasa nakuomba uchukue namba hii ambayo nimeitaja ni 085 085 37 45 598. Hii ndio ambayo unaweza ukanitafuta kwa WhatsApp. Unaweza kunitafuta kwa namba hii ya Tanzania, utaweka ile plus 255 naona, alafu utaanza na 6, naanza na C, utaanza na C kwa maana ya sita, alafu kisha 54 54, Alafu utakuja katika hizi namba ambayo tunasema ni 86 13 86. Hii inakuwa ni namba ambayo ukipiga unapata kunipata kwenye WhatsApp. Naona tunakwenda vizuri. Kwa naomba nikuambie sasa, twende katika utaratibu wa kujua kitu ambacho leo naweza kukizungumza kwa wakati huu. Tutaangalia katika tukio zima ambalo la maradhi na hasa ambayo tunaita malaria, watu ambao wamesumbuliwa na machawi. Unajua Waafrika wengi, hizi nchi zetu za Afrika nyingi ambazo nimetembea, nimeona kwamba watu wengi sana wanasumbuliwa na uchawi au bulozi. Watu wanaharibiana maisha, wanapeana maradhi kwa maana ya malaria, kwa sababu kupitia uchawi. Ni wachache sana wanaumwa malaria ya kawaida. Wengi ni malaria ya kutengenezeana na wachawi. Wengi wanapeana matatizo ya kuharibikiwa maisha, mambo kwa viendeki, kazi, maisha, makuta inakuwa hakuna, ni kwa sababu ya mambo ya bulozi ambazo tunakuwa tukafanyiana sana. Sasa naomba nikupe dawa miongoni mwa uchawi. Kwanza nataka ufahamu kwamba uchawi au bulozi unaachana katika namba kubwa sana. Uchawi au bulozi wanasema hivyo, unaachana katika 410. Naona unaachana 410 kwamba uchawi uko aina, tunasema uko aina 410. 410, 410 ndio unapatikana uchawi aina 410. 410 ni aina nyingi sana, lakini katika hizo 410 aina 89, aina 89, 89 ndo aina mbaya kabisa ambazo mtu akifanyiwa bulozi katika aina hizi 89, huyo mtu anakuwa katika hali mbaya sana. Ni uchawi mzito ambao watu wanakuwa wanafanya. Sasa mimi niko hapa kukusaidia na nitakuwa nazungumza aina moja baada ya nyingine mpaka tufikie hatua ya aina ya uchawi au bulozi unaoachana 410, ambapo uweze kuona wewe ni aina gani ya uchawi ambao unakusumbua, na niko tayari kukusaidia. Miongoni mwa uchawi au bulozi, ma yumaridhu, fahamu ya kwamba katika hii bulozi huu au uchawi huu uko ambao yumaridhu, ambao unauguza, unafanya mtu apate malaria na aanze kuumwa malaria ambayo yanaweza akamtesa akazunguka hospitali sehemu mbalimbali, lakini bado ikawa malaria yanamsumbua, anaumwa, anapata maumivu. Lakini miongoni mwa uchawi au bulozi hubu, ma uko uchawi ambao yufakiru, unamfanya mtu awe lofa, awe fakiri, awe masikini, awe na hali ngumu, magumu yawe juu yake. Miongoni mwa chawi ni hizo. Tuko tayari kuwasaidia watu katika namna zote hizi ambazo zinawasumbua. Wa minhu, miongoni mwa chawi, wataalamu wanasema ma ya'khudhu bil absar, uko uchawi ambao unafanya mtu anaumwa macho, anakuwa mlemavu wa macho, kipofu, macho anakufa, anakufa macho yake kwa sababu ya uchawi au bulozi ambapo inakuwa tayari imefanyika. Wa minhu, miongoni mwa uchawi, ma ya'khudhu bil uqul, uko uchawi ambao unamfanya mtu anakuwa mwenda wazimu, mwehu, anakuwa wazimu, akili zinachanganyika. Kuna watu mnaona humu wenda wazimu humu barabarani wanatembea wehu, sio kwamba ni wazimu tu, tayari amekwishachezewa, kafanyiwa bulozi au uchawi umepelekea kuharibu akili yake, iko nafasi ya kuweza kufanya. Lakini wa minhu, miongoni mwa uchawi uko ambao ma yaktulu, uko uchawi ambao unaua kabisa, mtu anakufa, yani unaua kabisa, watu wanakufa, wanauana watu katika mazingira kama haya. Tuko tayari kuweza kusaidia, na sasa naomba unifuatilie vizuri tu, mimi niko tayari kusaidia. Napatikana hapa katika mji huu wa Lubumbashi, ni hapa katika eneo la wanapaita ni Kabula Meshi hapa, area Zawadi. Ukiuliza tu nyumbani kwa mzee Kisasa wa Mazembe, watu wote wanamfahamu hapo ndani. Ukiuliza basi namtaka Dr. Sheikh Sabas Al-Kubra kutoka Tanzania, Zanzibar au Dar es Salaam, basi utakuwa umenipata na tunaweza kuzungumza pamoja. Bila shaka mimi nikwambie, jiandae, jiandae kuweza kupata msaada huu. Kama ulikuwa ukifanya maombi ukilia na Mungu usiku, Mungu nisaidie, nipe njia, nipe na mimi ufumbuzi wa matatizo yangu, malari yangu, shida zangu, basi Mungu amekusikia kwa kumleta dokta wako, Dr. Sheikh Sabas Al-Kubra katika ardhi hii. Wewe chukua nafasi haraka, wahi kuwa miongoni mwa watu wachache wenye bahati sana kukutana nami na kwa ajili ya kuweza kukusaidia matatizo yako. Kesho nitahitaji kuanza kuchambua dawa ambayo inaitwa sidri au mkunazi, muti wa mkunazi. Kesho nitachambua hapa, nitakuelekeza vizuri, nifuatilie muda kama huu, nitaeleza mti wa mkunazi namna ambavyo unaweza kusaidia wewe ambaye ulorogwa. Naanza kwanza na watu wanaoteswa na wachawi, bulozi unaopelekea kuwafanya wawe wanaumwa. Hao ndio naanza nao. Piga simu hizo tuweze kuzungumza na niweze kusaidia katika yale ambayo yanayokusumbua. Namba za simu kama ambazo umesikia hapo, naomba nami nizitaje kwa ufupi kabisa kwa haraka haraka ni 085 37 45 598. Hizo ni namba ambazo ukipiga unazungumza na Dr. Sabas El Kubra. Kwa namba ya WhatsApp ni 0 6 5 4 86 13 86. Hizo hapo, na anaweza akataja vizuri hapa mpasha habari, yeye anaweza akataja vizuri kabisa na mambo yakaenda sawa sawa. Nikuage nikwambie, kesho pia ni siku tukutane hapa, tutafanya.